Kwenye mapungufu ambayo yamezaa magoli.
Aha.
Kwenye ili kundi ambayo Yanga yupo, yeye ameruhusu mabao 6, amefunga 4. Mapungufu ambayo yameamua matukio ya magoli kwa Yanga ni kama ifuatavyo.
Mhm.
Kwenye haya 6, Yanga amefunga mabao mawili kwa counter attack. Na hayo mawili wamefungwa na Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, tunayakumbuka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo anatuambia sisi kwamba kimbinu Yanga wana mapungufu ya counter attack, kwamba wanavyoenda kushambulia wengi wanaacha nafasi kubwa.
Mm.
Opponent mwenye kasi na usahihi wa pasi, finishing nzuri, una nafasi ya kuwafunga. Ndio wanachotuambia kupitia hizi namba.
Mhm.
Lakini magoli mawili wamefungwa kutokana na mipira iliyokufa. Moja wamefungwa Algeria kwenye ile goli lao la kwanza ambao walifungwa, tuliona Baka kuwa amecommit vizuri. Haya, goli la pili la set play wamefungwa penalty dhidi ya Mazembe.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe Yanga wanafanya makosa kwenye uso wa goli ambayo ukiwa na wataalamu wa kupiga mipira iliyokufa una nafasi ya kuwadhuru.
Mm. Mm.
Hiyo ni sababu ya pili ya udhaifu wanatuonyesha kutokana na performance yao. Lakini mabao mengine mawili wamefungwa kutokana na makosa binafsi ya wachezaji wao kwenye safu ya ulinzi. Mechi moja ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, goli la Ibrahim Bacca. Mnakumbuka alipata mpira ambao alikuwa na nafasi ya kucheza.
Mm.
Alitaka kushindana nguvu na Adama Traore, lakini Traore akafunga. I mean Koulibaly akafunga.
Kweli. Mm.
Lakini hiyo ni moja. Mechi ya MC Alger pungufu alilofanya kipa Djigui Diarra. Ku miss time mpira akaacha goli wazi, Yanga akafungwa goli. Kuna ile mechi kwa ya pili. Kwa kumbe kuna haya magoli 6 wanatuambia Yanga mapungufu yao ni timu ambayo inacheza kwa soka la kujihami, counter attack football moja.
Mm.
Mbili, watu ambao wana wataalamu wa kupiga mipira iliyokufa.
Mm.
Tatu, wanatuambia ukikeep pressure kwenye box lao unaweza ukapelekea baadhi ya wachezaji wao wafanye makosa binafsi yanayopelekea magoli. Kwa hii tafsiri ya magoli 6 ndio ananiambia haya ndio mapungufu ya Yanga. Sasa kujibia swali lako, wafanyaje kwenda kwenye mechi? Manake wanaanza watakiwa na kubadilisha haya kwanza kabla ya yote, kwa sababu hii ndio imeonekana ndio tabia yao ya uwezo ambao hawawezi, sijui umeelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wapunguze makosa mbele ya box, wasimpe mpinzani advantage ya set play.
Mm.
Wakiwa wanashambulia kwenye mpango, wakiwa wanashambulia wawe na mpango wa kudeal na counter attack.
Mm.
Unaona kuna baadhi ya timu wanaacha walinzi wawili sawa, wale wakati defenders wa pembeni wanaongezeka, kama Yanga wanavyocheza wanamwacha Baka na Job yao wanaenda siku hiyo, au Kibwana akiwepo mara nyingi anakuwa panti, ila akiwepo yao anaenda, akiwepo Boka ndio usiseme, yani anatamani kwenda, hata inawezekana asirudi, si ndio?
Mm.
Lakini assignment inabaki kwa viungo wawili wa katikati. Sasa shida inakuja kiuchezaji, Mudathir Yahya anaongezeka kwenye box, anabaki Khalid peke yake na mabeki wawili, si umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo opponent akiunasa mpira kwenye 18, kwanza anamuona Khalid peke yake, anamuona nafasi ya mbali Baka, anamuona nafasi ya mbali Job.
Mm.
Nafasi iliyobaki yote ni ya kwao. Kwa hiyo timu ambayo inatoka speed kukimbia kwenye hizi space, Yanga anakuwa kwa nafasi ngumu sana ya kucheza. Kwa hiyo sasa hawa viungo inabidi wawe na mtu ambaye atamsaidia Khalid kwamba mipira ikidondoka waweze kucheza. Sasa kwenye mechi ya Jumapili, kitu ambacho nadhani wanaweza kufanya kizuri, mimi ningekuwa coach Ramovic, kama kuna siku ningeshambulia kuliko siku zote za maisha yangu, ndio ingekuwa Jumapili, kwa sababu Omdurman sidhani kama hii mechi ataitaka kwa aggressive. Kwa hiyo kabla hajafanya chochote, wewe unatakiwa umtoe kwenye mchezo. Kwa hiyo mechi ikianza tu ni kushambulia, kushambulia, kushambulia.
Mhm.
Wazungu wanasema game plan ni attack, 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 kiasi kwamba opponent hata kama alikuwa na plan anachanganyikiwa zile dakika, yani vibaya mno, mara imegonga mwamba, umemgusa kwenye mwili, umeshambulia tena.
Zinavurugika.
Na Yanga iko vizuri sana kwenye kushambulia, ni ngumu kuwazuia wasipate goli.
Mm.
Wakiwa wanaitaka mechi, Pacome anaitaka mechi, Stephane Aziz anaitaka mechi, Dube anaitaka mechi, Khalid anaitaka mechi, unahitaji Mzize anataka mechi, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wapo kwenye siku bora za maisha yao kuzuia hawa watu wanne au watano ni ngumu kabisa, ni ngumu sana.
Aziz Ki. Mzize yuko hapo. Mm. Kama fainali.
Kwa hiyo na Hilal wanaruhusu ukiwashambulia kwa pressure yote hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo ndivyo wanavyoweza kwenda.